Namshukuru kijana kwa kuvunja likizo yake.
Ya Canada. Asante sana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Mwenyekiti, labda tu nikupe salamu za Mwijaku. Huwa anatishia mara kadhaa kuhama Simba kwa sababu haupokei simu zake. Anapokea? Basi utabaki Simba milele. Asante sana mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Sports Club kwa hotuba yako. Mengi mazuri yamezungumzwa, lakini kubwa kabisa ni masuala mazima ya usajili. Mimi nikizungumzia usajili wananiona kama Samjo. Nikisema inakuja mashine hapa siku ya utambulisho, bahari ya Hindi inagawanyika mara mbili, wanaona kama Samjo. Sasa leo mwenyekiti amepigilia msumari wa moto. Sasa ni hatari zaidi. Kuna hiyo mashine nyingine ikitua hapa Mungu tupe pumzi. Tumelikosa taji la ligi kuu kwa misimu miwili. Tuwaambie tu kwamba inatuuma, na hayo sio maisha ya Simba Sports Club. Mwaka mmoja it's fine, sababu tunashindana na wenzetu, lakini mwaka wa pili haikubaliki na watatu haiwezekani kabisa. Tunajiandaa vilivyo kuhakikisha kwamba ufalme wetu unarejea, kuhakikisha kwamba utawala wetu unarejea. Hakuna wa kutusumbua kwa aina ya maboresho ambayo tunakwenda kufanya msimu huu. Watu wanaokuja kwenye ligi yetu msimu ujao, CEO Almas Kasongo ndo atakuwa kwanza kulalamika kusema kwamba mmeleta watu wa quality ya juu zaidi na waonea wenzenu. Lakini niseme tu kwamba msimu ujao hatutacheka na kima. Baada ya kusema hayo, mwanzoni hapa wakati CEO anazungumza tena, mwenyekiti, wenye viti wote wawili mnisaidie, wananiita nina gundu kwa sababu sina mataji. Kwa hiyo msimu ujao mnitoe kimasomaso, na siku ya kutangaza ubingwa niwahakikishie tu kuna watu watahamia Burundi. Tusubiri kwanza tumalize shughuli zetu. Baada ya kusema hayo, wakati akizungumza hapa CEO alisema kwamba tulifanya utafiti ili kujua mashabiki wetu wanasemaje kuhusiana na Simba Sports Club, hasa kwenye eneo hili la jezi. Eneo la jezi ni eneo muhimu, na hivyo sisi kama Simba tumewekeza nguvu kubwa, lakini tukasema haitakuwa busara kujifungia wenyewe 13, 14 na kuangalia shida za watu wengi. Badala yake tuwafate watu hao wengi, watuambie wao vile vile wanatamani nini kutoka kwenye eneo hili la jezi. Kwa hiyo tukapita mtaani kukusanya baadhi ya maoni ya wanasimba, watuambie wanatamani Simba ya design gani kuelekea msimu wa 2023 2024.